Yes. Mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV. Sisi ndio wale ambao tunakaa katika ile mitaro, katika zile barabara za wahuni, ambayo kazi yetu sisi ni kulewa soda tu na kumwabudu Mungu. Kazi ndio msingi wa maisha, kazi ndio mwanzo wa maisha. Ukipambana na kazi vizuri, lazima utatoboa. Hii ni sauti ya nabii inayonguruma kutokea nyikani, Juma J Masuku. Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha mara tena kuweza kufuata kipindi chetu cha kazi na maendeleo. Na siku ya leo, mpendwa mtazamaji, ni ajabu iliyoje. Yeah, big surprise siku ya leo. Tuko kwenye mjengo rasmi kabisa wa Tukutane TV. Ili ni duka la dawa, sio studio zetu hapa mpendwa mtazamaji. Na imani video zetu za nyuma ulikwenda kuzifuata, tulikuwa studioni na ulikwenda kuona mambo mengi, ulishuhudia mambo mengi sana kwamba saizi mambo yamekuwa fiti, tunajibamba, tunajikaza kama anavyokuambia, tunahitaji kuwa bora zaidi ya jana. Na leo ni siku nyingine kabisa ambayo tunapatikana katika milango yetu ya duka ya dawa, mpendwa mtazamaji, na hapa ndipo tutakapoanzia katika kipindi chetu hichi cha kazi na maendeleo. Ambaye anaseti kamera kwa upande wa nyuma ni PPW Wilonja. Huyo anaseti mambo vizuri, kama unanishuhudia vizuri, kama sauti yangu nafika hapo ulipo, basi ujue yeye ndo anasukuma gwaride huko nyuma ya kamera. Hili ni duka la dawa mpendwa mtazamaji, ambalo linapatikana ndani ya mji wa Baraka, kata ya Malala ya kwanza. Ni hapa ndo panapatikana duka la dawa kubwa kabisa ambayo rasmi tumekuja kuanza kufungua milango yetu, na tunasema hili ni kubwa, ni kubwa kuliko kabisa. Na vile vile mpendwa mtazamaji, tutakwenda kuongea na ambao wanatumika ndani, hawa ambao wanahusika kuuza dawa ndani hapa. Tutakwenda kupiga story moja mbili tatu, uende kusikiliza ni dawa ipi na ipi ambayo inapatikana katika duka hili kubwa hapa. Na usisumbuke tena, naanza kukulia avance, ile wanaita Wafaransa kwenye lugha ya Kimombo wasema acha nikukulia avance, nikwambie kwamba usisumbuke tena na usiende mbali, usivuke boda, usivuke mifereji na mito tena kwenda kurangua dawa nafasi nyingine. Na hapa zipo Tukutane TV, tunajipiga kifua, tunajibamba. Hii hapa nembo kubwa, hii hapa tunawakilisha. Ni lazima mambo yawe fiti, ni lazima kieleweke. Acha nikukaribishe mpendwa mtazamaji, fata mwanzo hadi mwisho, shuhudia kila dawa iliyo nzuri.
Jambo.
Jambo ndugu journalist.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Bo, mimi kwa majina naitwa Ramazani Keli, ni mkaaji wa hapa Baraka, ila muda mrefu nilikuwa Lubumbashi kwa ajili ya masomo na kwa sasa niko hapa narudia nyumbani.
Ndio. We. Labda watu wangependa kujua Lubumbashi ulienda kusoma, ulienda kusomea nini?
Bo, Lubumbashi nilienda somea Kiganga na baada ya Kiganga nikasema gisi ni section technique, haitangoja mpaka waniajiri, ni lazima mi mwenyewe niangalie gisi ya kucreate vitu. Ndio maana niko hapa na tunaendelea deja na kazi, mwenyewe unanikuta ndani.
Asante sana. Tunakukuta ndio mwa hii duka ya dawa, yaani unasema unatambia watu kila kitu kiko sawa hapa kabisa, hapa ni dawa kabisa na mafasirio.
Kweli kama gisi unavyovitazama hapa ni dawa na mafasirio, sababu ni vizuri kununulia mtu dawa ambaye ameisomea, anajua matumizi, anajua vinyume vya hiyo dawa kukunywa, vina vinyume gani. Na ndio maana nasema kila dawa ipo kufatana na hitaji ya communauté yetu.
Ndio.
Dawa zipo za spécialité za kutokea Uganda, Ulaya, zote ziko hapa Kenya, hata Chine tumefanya commande, pia hizo dawa ziko hapa.
Asante sana. Na watu wangependa kujua kuhusiana na dawa ambazo zinapatikana hapa kwa sasa. Je, ni fasi ya kurangulisha dawa ama mtu anaweza sikia tu kichwa kuluma anakuwa naye anapata plaquette moja hapa?
Ni baada ya kusikia malalamiko ya watu tukasema kwamba ni lazima tukamate tufanye dépôt pharmaceutique. Watu walikuwa wanalalamika kusema kwamba kwa kutaka kupata dawa mwezi farmasi maofisini zingine ni mpaka wafike Uganda, wafike Uvira, na kufatana gisi barabara iko mbaya, ikanibidi ikatupatia ile moyo wa kufanya duka hapa ili watu wasihangaike tena. Yaani hapa tunarangulisha dawa.
Na labda watu wangejiuliza maswali mingi sasa mbele ya kamera ya Tukutane TV na farmasi yenyewe wanaita Tukutane TV, labda watu wangependa kupata maelezo mzuri kuhusiana na pale.
Wow. Bon, TKTV ni association sans but lucrative ambayo iliundwa na watu mbalimbali waliokaa chini wakasema ni lazima tufanye kitu kimoja ambacho kitakuwa msaada kwa watu.
Alafu hiyo association iko na département za mingi, kuko éducation, kuko santé na za mingi ziko kama sita hivi. Alafu hapa ambapo tunaongelea ni département ya santé. Yani nataka kumaanisha kwamba hii ni association sans but lucratif créée par un bon nombre de gens, na hivyo tuko hapo kwa msaada wa umma.
Tukiangalia duka zingine za dawa hapa Baraka zinakuwa na madawa ambayo imeshaanza kuexpire. Utakutana ni dawa tuko Novembre, Octobre plutôt, lakini unakutana dawa ita expire Desembre, Novembre. Je, hizo dawa nazo zinapatikana hapa? Maana zinaweza kuwa hatari kabisa kwa afya ya mtu.
Kama gisi nilianza kuambia kwamba ni vizuri kununulia mtu dawa ambaye anaisomea, anajua kinyume ya dawa na mambo mengine ambayo inaweza kutatiza mwili wa mwanadamu. Ndio maana tunaweza kusema kwamba hizo dawa ziweze onekana humu, sababu mimi nazijua dawa yenyewe na expire, najua kinyume yake inafanya nini mwili ya mtu.
Ndiyo.
Hapa dawa zenye tuko nazo date d'expiration yenye kuwa karibu ni 2025. Mais zingine zote ni 2028, 26, 27. Haya ndio hiyo.
Na nyinyi kama vile wewe ambao umesomea ile kiganga na dawa wakati inataka kuexpire, je, utapatia watu hivyo hivyo tu kwa kuangalia usiombe ama unafanyaje?
Ikiwa date zinakuwa karibu za dawa kuexpire, tunakuwa tunaangalia gisi tutaréduire bei, tunafaa solde juu ule mwenye alirangua naye aenda isolde mbio mbio itoke mbele ya zile date zenye zinaweza kusababisha expiration ya dawa. Yani tunatoa kwa bei nafuu ili watu wanunue dawa na baadaye wakishanunua hiyo dawa nao maofisini zao wainunulishe kwa bei nafuu pia, ili isiwalete matatizo kipesa.
Asante sana. Na kwa hizi siku chache ambazo umeshaanza kazi hapa, hivi ni changamoto gani ambayo umeanza kuipitia wakati umeanza kazi?
Ndugu journaliste, changamoto ni nyingi, lakini kwao na mtu ni kwao na mtu tu.
Ndiyo.
Lakini hapa tuna matatizo mengi kuhusu serikali, vitambulisho ni vingi. Wakati mtu angaye anajituma tu kwa sababu ya kusaidia umma, lakini unakuta vitambulisho ni vingi, na pia wateja pengine walikuwa wada wajajua nafasi tunatumikia.
Ndiyo.
Ndio maana umewapa hiyo anwani au address ni Malala ya pili tu hapa ku guest house, ndio address kubwa ku diagonal tuna guest house, ndio pale tunapatikana kwa wale ambao bado hawajajua mahali tunapotumikia. Hiyo ni changamoto nyingine, na ya kwanza ni ile nilisema kwamba vitambulisho ni vingi au matax, lakini pamoja na hiyo tunapambana tu. Tunaalika wateja waje wengi ili tuangalie gisi gani tunaweza tukapambana na hizo changamoto.
Ndiyo. Na kiukweli kabisa kuhusiana na faida nayo, kwa vile unavyoona dawa kutoka, je, mwezi siku umeshaanza kuona watu wameanza kuzoea taratibu taratibu juu ya kuja kuchukua dawa?
Ndio, tulikuwa na tatizo kubwa wakati tumeanza, sababu hivi tuna yapata juma mbili sasa au wiki mbili tangu tuanze kazi. Wiki ya kwanza ilikuwa wiki ya tatizo sana, unaweza ukafungue na gisi utafunga hujapata mtu. Baadaye tukakaa chini tukasema hapana, lazima twende tunaambia watu.
Ndiyo.
Tukafanya weekend moja hivi tukazunguka kuanza Lweba hadi Fizi, tulipitia ya Sebele, na hivyo watu walijua habari na watu wanaanza zoea polepole.
Asante sana. Na kipi ambacho unaweza kuambia sasa wateja wako kwa sasa? Je, wanatakiwa tena kwenda nafasi nyingine kwa ajili ya kwenda kurangua dawa, kwa sababu kuna dawa ambazo zinaweza kosa hapa na wanaenda huko. Je, mnafanya aje wakati mteja anakuja amekosa ile dawa hapa? Mnafanyaje? Je, mnamruhusu aende kurangulia nje kama Bujumbura na nafasi nyingine, aidha mnachukua jukumu gani?
Bo, kwa kweli sisi hatuweze kulazimisha, ni lazima mteja akuje, lakini sioni maana ya kutoka hapa uende Bujumbura uende rangua dawa na wakati solution ishakuwa hapa. Ya maana wakati tunaona mteja anakuja, sababu list ya madawa ni mingi sana, ni ndefu, hawezi weza kurealize dawa zote. Lakini ijapokuwa kama mteja anaweza fika, anakuuliza dawa, dawa yenyewe iko ndani humu, unafanya directement requisition, unafanya commande. Ile haitangoja mpaka niende Kampala nifanye nini. Natumia simu Na maison ingine yetu ya Tanzania inatuma ile madawa hapa, na maison ingine yenye kwa Kampala inatuma hizo dawa zinamfikia hapa, nampa tu délai ya 2 ou 3 jours na hizo dawa nazikuta.
Asante sana. Na je, kama kuna kuja mgonjwa hapa anakuja anatapika nini, kichwa kinauma, yani labda anatakiwa apigwe na shindano, je, hiyo kazi nayo unaifanya hapa?
Hiyo kazi bado kuanza, ila kufatana na gisi sisi tunaisomea magonjwa yenyewe, tunamsaidia mteja kwa kumwandikia madawa.
Ndio.
Tunamwandikia madawa, baadaye tunamwelekeza kwenye kituo, sababu na sisi pia tunayo mawazo ya kufanya clinic TKTV, lakini bado hayaanza, ila wateja tunawaambia kwamba na sisi tayari tuna mawazo ya kutibu watu, sababu hii ni solution ambayo tunapenda tuéradiquer maproblèmes zingine zingine zitakuwa msociété. Tukawaza tufanye polyclinique, na hiyo polyclinique ikianza tayari tutaambia watu na tunaanza tumia.
Labda kwa haraka haraka jina ya mkurugenzi ambaye anasimamia TKTV nzima, labda watazamaji wetu wangependa wamfahamu pia.
Wow. Bo, kwa kweli kama gisi nilisema ni Association Sans But Lucratif, ni kitu cha watu, ni kitu cha watu, sio cha mtu, na ndio maana ni vigumu sana kusema kwamba ni kitu cha mtu fulani, lakini ni kitu cha kikundi cha watu, ndio hivyo.
Ndio, sio cha mtu. Ndio.
Ila wameneja ndo wengi, wameneja wamoja wanatoka Etazini. Pale tuna mzee wetu kigogo kabisa ambaye alitusutenir depuis mwanzo mpaka sasa hivi yuko pamoja na sisi. Ye ni Mshingelo Pela Pablo, pamoja na mke wake na wengine ambao wanatusaidia hapo Etats-Unis d'Amerique na wengine wako hapa Afrika.
Ndio. Asante sana. Kwa kumaliza, labda unakuwa na neno gani ambalo unaweza kuambia wakaaji wa Baraka na tarafa la Fizi?
Ndiyo, ndugu journaliste, ni jambo la kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu sababu tumeona kwamba ametujibu kwa mahitaji yetu.
Ndio.
Tumekuwa na mawazo fulani, tumefanikisha na baadaye watu nao wametuelewa, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba karibu kwa wateja wetu, wasikuwe tena na muda wa kuhangaika kwenda mahali pengine popote pale. Solution iko hapa ku TKTV Pharmacy, waje kwa wingi, karibu kwao.